Mwezi wa 9. Katika sherehe hizi za tamasha hili la urithi wa utamaduni wetu, yani urithi wa mambo yetu haya, tunategemea kwa kuanzia kwa mwaka huu litafanyika katika maeneo 6, ambapo tunatarajia kwamba tutafanya kwanza, kama nilivyosema, uzinduzi utakuwa tarehe 15 na tutafanya mpaka hadi tarehe 22. Kipindi chote hicho sherehe hizi zitafanyika hapa jijini Dodoma. Lakini tarehe 23 mpaka 29 mwezi wa 9 huo mwaka 2018 tunategemea tufanye tamasha hili kubwa, litafanyika kule Zanzibar. Na tarehe 29 mpaka tarehe 6 tunategemea tamasha litafanyika katika maeneo mawili. Litafanyika mjini Dar es Salaam, yani jijini Dar es Salaam, na kule kwenye jiji la Mwanza. Kwa hiyo tarehe hizo hizo zitakuwa inafanyika sehemu mbili. Lakini litafanyika hiyo tarehe 29 mpaka tarehe 6. Lakini tarehe 8 mpaka tarehe 12 tunategemea tena tutafanya sehemu mbili. Itakuwa linafanyika kule wilaya ya Karatu na pia litafanyika jijini Arusha. Kwa hiyo hizo zitakuwa zinafanyika kwa pamoja. Lakini siku ya kuhitimisha ambayo itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 10 itafanyika jijini Arusha. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, lengo kubwa hasa la kuanzisha sherehe hii au tamasha hili, moja ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana katika kukuza utalii wa ndani na utalii wa nje. Kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu utalii wetu wa ndani ulikuwa bado haujakuwa, uko chini sana. Tumefika mahali ambapo lazima tuchukue hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba utalii wa ndani sasa unakuwa. Na hii itakuwa ni moja ya hatua ambayo itasaidia kukuza utalii wa ndani. Lakini pia itasaidia kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha mwezi wa 9 mpaka kwenda mwezi wa 10 ni kipindi ambacho kwetu sisi tunaita ni kipindi ambacho cha mavuno. Watalii wanakuwa ni wengi sana, yani kwa lugha ya wenzetu wanaita ni peak period, ambapo watalii wanakuwa wengi sana. Sasa tunataka watalii wanaokuwepo wa nje, wanaokuwa wamekuja hapa nchini kutembelea maeneo mbalimbali na kutembelea vivutio mbalimbali, basi wawe wakae muda mrefu zaidi badala ya kukaa kwa muda mfupi. Na kitendo cha kukaa kwa muda mrefu pamoja na kufurahia mandhari ya nchi yetu, kufurahia utamaduni wa nchi yetu, kufurahia vivutio vya nchi yetu, lakini pia kiuchumi watatusaidia, tutaongeza mapato kwa kiwango kikubwa na uchumi wetu hivyo utaongezeka kwa sababu tutapata fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa la kuwa na tamasha hili. Urithi Festival unalenga kuenzi, kudumisha, kuburudisha na kujifunza masuala muhimu yanayohusu urithi wa Mtanzania, hususani tamaduni zetu. Kama mnavyofahamu, tunayo mambo mengi kwenye tamaduni zetu. Tuna historia nzuri sana ya nchi yetu, imetapakaa katika maeneo mbalimbali. Tuna malikale na maliasili nyingi katika nchi yetu. Tunayo lugha adimu, lugha ya Kiswahili ambayo inakuwa kwa kiwango kikubwa, ambayo tuna kila sababu ya kuikuza. Tunayo mavazi yetu ya asili, tuna sanaa mbalimbali hapa nchini, tunavyo vyakula vyetu vya asili vingi, tuna ngoma za utamaduni, tuna tamthilia, tuna michezo ya jadi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi muhimu kwa Watanzania wote sasa kuonyesha umahiri wao wa utamaduni wetu ambao umetapakaa katika makabila mbalimbali yaliyoko nchini. Sote tunafahamu kwamba nchi yetu Ina makabila zaidi ya 128. Kwa hiyo tamasha hili litatuunganisha vizuri na kuongeza wigo wa mazao ya utalii. Lengo ni kuongeza wigo wa mazao ya utalii. Kwa hiyo tunaamini itaongeza ushindani wa Tanzania kuwa ni moja ya nchi yenye vivutio vingi, yenye ushindani mzuri hapa duniani, na hivyo kuendelea kuvutia watalii wengi nchini na kuboresha masoko yetu ya utalii. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kimsingi tumeamua kwamba haya mambo yafanyike hivyo ili angalau nchi yetu tukuze idadi ya watalii, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa takwimu za mwaka jana watalii wa nje ambao wamekuwepo wamefika nchini kwetu kwa mwaka ni takribani 1,300,000. Lakini sote tunaelewa kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020 iliweka lengo kwamba ifikapo mwaka 2020 watalii wa nje wafike milioni 2. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa rada alitangaza rasmi kwamba sasa lengo tunataka ifikapo mwaka 2020 watalii wafike milioni 5. Kwa katika jitihada za kuhakikisha malengo hayo tunayafikia, ndio maana tumeamua kuanzisha hili tamasha ambao tunawaombeni kila mmoja ashiriki kikamilifu katika kuhakikisha hili tamasha linafanikiwa. Sasa ni mambo gani tunategemea kuyafanya katika kipindi cha mwezi mzima? Kwanza, tunategemea kuwe na shamra shamra kila mahali za kuonyesha utamaduni wetu, kuonyesha urithi wetu, kuwe na burudani na ngoma za asili za kila namna za makabila mbalimbali, lakini kuwe na mziki na kwaya. Tuna miziki yetu ya jadi, tuna kwaya, tunakumbuka tuna marimba na jazi na kila aina ya miziki tulikuwa nayo. Sasa ni kipindi mwafaka kwa Watanzania wote kuonyesha ule utamaduni wetu, kuonyesha zile ngoma zetu, kuonyesha miziki yetu, ili Watanzania, watoto wa kila namna, watu wa umri, rika zote waweze kujifunza na kuona kwamba Tanzania tuna nini. Lakini pia tunategemea kuwe na sanaa za maonyesho ya bidhaa mbalimbali, wadau mbalimbali watakuja, makabila mbalimbali yatashiriki kuonyesha sanaa mbalimbali, kuonyesha ubunifu wao, kuonyesha mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Lakini tutatumia pia nafasi hiyo sasa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kutembelea maeneo ya vivutio vya utalii yaliyopo hapa nchini. Kwa mfano, kwa hapa Dodoma tuna mpango kwamba watu hamasishe watu waende mpaka Ruaha Iringa, lakini wengine waende kule Swaga Swaga, Mkungunero, lakini pia tuende kwenye malikale zetu kule michoro ya miambani kule Kondoa ambayo ina historia nzuri sana. Sasa ni kipindi mwafaka kwa Watanzania kwenda kutembelea katika maeneo yote hayo ili kuweza kujikumbusha na kuweza kujua nini tunacho. Lakini pia tutatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kutembelea hifadhi zetu za taifa. Hifadhi ziko nyingi, nyote mnazifahamu, ziko nyingi za taifa, ziko zaidi ya 17 na zingine tunategemea kuziongeza ili hifadhi za taifa ziongezeke ziwe nyingi. Tunayo mapori ya akiba mengi, tuna maeneo mengi, tuna kila aina. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka kwa Watanzania wote kwenda sasa kujifunza katika na kuona nini Tanzania tunacho ili waweze kujivunia. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika kipindi cha tamasha, tunayo thimu yetu ambayo tutaitumia sana. Thimu yetu kwa kipindi hiki tunategemea iwe moja, itakuwa ni mvalishe, ubunifu wa mavazi. Tunataka watu wanaoweza kubuni mavazi ya kiasili ya kwetu mazuri, Watanzania wote wenye ubunifu wa kila namna, basi wabuni hayo mavazi waje wayaonyeshe, wayauze. Lakini pia tutatoa nafasi ya pekee yule atakayekuwa na vazi zuri la kiasili ambalo tutaona kwamba linafaa kwa wataalamu watakavyoona, basi atapata nafasi ya kumvalisha mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo thimu yetu tunaitumia mvalishe. Hiyo itakuwa ni ya kwanza. Lakini pia tunasema misosi yetu, misosi ya kwetu ikoje? Vyakula vyetu vikoje?
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.